Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 19 ya mwezi wa 7. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 27. Yesu anasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Mambo gani haya na kwa nini anaamua kumshukuru baba yake? Baada ya kufanya utume wa muda mrefu sana katika miji ya Kapernaum na miji ambayo Yesu alikuwa anahitaji, miji ya Sidoni na Korazini, wale watu waliibuka na kiburi sana cha kuto kunyenyekea na kutubu. Alikuja kutambua kwamba kuna baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu huwa anawajalia moyo wa unyenyekevu sana wa kuweza kutambua makosa yao na kutubu. Na kuna watu wengine ambao huwa wanavimba kiburi, na hicho kiburi kinawapelekea katika swala zima la maangamizi makubwa kwao, na hawatadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo alifika hatua akasema, Mwenyezi Mungu nakushukuru sana kwa ajili ya hawa watu wachache ambao umenipatia, ambao ule moyo wa toba na unyenyekevu wangepata wale waliojifanya kama ni wasomi wenye akili, wenye uwezo, kwa sababu hekima maana yake tayari una uwezo mkubwa na una akili kubwa sana. Anasema kwamba wangekuwa wameupata wale, wangetubu sana kwa dhambi nyingi sana na makosa mengi sana ambayo wanaziingiza nchi zao kwenye hali mbaya kwa sababu ya elimu zao ambazo wako nazo. Elimu walioipata inawapelekea kuishi maisha mabaya machafu. Elimu walioipata inawapelekea kuweza kuwa wezi na mafisadi katika swala zima la mali za umma. Halafu kuna watu ambao wenyewe ni wanyenyekevu, wanyenyekevu wa moyo. Wenyewe muda wao mwingi ni kushukuru tu, hawana makuu, wataenda kanisani, na mara nyingi sana hao watu wanaishi muda mrefu. Ila wale watu ambao kwa ufisadi wao, wizi wao, kwa kutumia elimu zao, ndio ambao wana magonjwa mengi ajabu, wana kila aina ya shida ambazo zimewakabili. Unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba nzuri, lakini kumbe huna amani. Lakini kuna mtu ambaye ana maisha ya chini kabisa, ana mlo mmoja, lakini ana maisha ya amani na wanacheka, wana furaha kubwa. Anasema mambo haya wamefichwa wenye hekima na akili, wamefunuliwa watoto wachanga. Wanaocheka na kuwa na furaha ni watu ambao hawana pesa, ambao hawana vyeo. Lakini wale wenye cheo, wenye mapesa, hata siku moja huwezi kuona wanacheka. Ndio hayo Yesu anafika anasema, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mambo kama haya. Anasema ndivyo ilivyokupendeza. Anawaambia sasa kwa mamlaka, anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Hakuna mtu amjuae mwana ila Baba, na hakuna mtu amjuae Baba ila mwana, na yote ambaye mwana apenda kumfunulia. Sasa Baba akiamua kujifunua kwako, na pia Baba huyo mbinguni akaamua kufunga, akaamua kukupiga upofu, hutaweza kuona furaha, hutaweza kumwona Mungu katika safari ya maisha yako. Na utajikuta katika safari yako maisha muda mwingi unatumia katika mambo ya nguvu za giza na vitu vingine. Lakini kwa wale watu ambao ni wanyenyekevu, Baba anasema kama ameamua kujifunua, ndio wale ambao wanajikuta kama wana furaha, na baadaye Mungu akijifunua kwako, kizazi na kizazi kitadumu. Yaani watoto wako watarithi furaha, watarithi baraka hizo, maana yake Mwenyezi Mungu amejifunua. Na tazama, ninakuombea siku ya leo uweze kuwa mnyenyekevu wa moyo, Baba ajifunue kwako, ajifunue katika swala zima la magumu ambayo unapita nayo, ajifunue katika swala zima la changamoto ambazo uko nazo, ili uweze kupata ile furaha ya kweli ambayo furaha hii hakuna mtu mwingine ambaye anaipata kama ile furaha ya mtoto mdogo ambaye yeye yuko mikononi mwa nani? Yuko mikononi mwa wazazi wake, hana makuu. Na mwenye pia uweze kuwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu, usiwe na makuu. Atakulinda, atakuongoza, atakubariki. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.